Tumbaku, lakini pia wanataka watumie faida wanayopata hapa nchini kwa mazao yao na biashara yao kuweza kusaidia jamii. Sasa makampuni ya wenzetu wanahitaji kuweka kwenye utaratibu. Utaratibu ni kuwa na makubaliano kati ya wizara mama ya maeneo yale wanayotaka kusaidia huduma za jamii. Nayo ni Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo pia Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI pamoja na Naibu Katibu Mkuu wameshiriki katika kukubaliana utoaji wa huduma hiyo. GTI inanunua tumbaku mkoa wa Tabora, inanunua tumbaku mkoa wa Mbeya wilaya ya Chunya, na kwa hiyo MOU hii ambayo leo Ofisi ya Rais TAMISEMI imeweka makubaliano ni kwa ajili ya kwenda kuhudumia kwenye maeneo hayo wanayonunua tumbaku. Tayari wameshajenga shule ya sekondari ya wasichana kule wilayani Urambo mkoani Tabora ambako nao wananunua tumbaku, lakini tayari wameshajenga zahanati kule wilaya ya Uyui, ni wilaya ambayo wananunua tumbaku. Wamedhamini vijana kwenye masomo ya sanaa chuo chao cha Bagamoyo, vijana 25 wanatoka kwenye wilaya zote zinazozalisha tumbaku. Wameshapeleka kijana mmoja kusomea masters nchini Ujapani kwenye chuo kikuu cha Akida, nayo pia wanadhaminiwa na GTI. Kwa hiyo makubaliano hayo waliona sasa yawe kwenye maandishi ili hata wao wanapowajibika tuwe tunakubaliana, wanatekeleza kile ambacho tumekubaliana. Ofisi ya Rais TAMISEMI imekubali kufanya hivyo, na leo nimeshuhudia wakifanya hilo la kuweka makubaliano ya kusaidia maeneo ya jamii kupitia uwekezaji wao walioweka hapa nchini. Kampuni hii nilipofanya ziara nchini Japan ni miongoni mwa makampuni ambayo nilikutana nayo ya wawekezaji ambao walionyesha nia ya kuja kuwekeza hapa Tanzania. Tulipokutana mwaka 2022 walikuwa tayari wameshaanza kuwekeza kwa kuchukua kiwanda cha sigara, na kwa hiyo walikuwa wanataka wapewe fursa kununua zao la tumbaku.
ST Bongo, nyumbani kwanza.